Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, hakika Allah amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao. Bi anna lahumul janna, kwa kwamba watapata wao pepo, au kwa kuwapa wao pepo. Bi anna lahumul janna, kwa kuwapa wao pepo. Inna Allah ashtara min almu'minin, hakika Allah amenunua kwa waumini anfusahum, nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao. Bi anna lahumul janna, kwa kuwapa wao pepo. Nipeni roho zenu mfe kwenye dini yangu, nipeni mali zenu mfe katika kuipigania mali yangu, mimi nitawapa pepo. Shekhe, pepo inanunuliwa kwa mali bwana, kwa nafsi na mali. Lazima watu walijue hilo. Mali yako uitumie ikuingize katika aljanna, lakini kama wakusanya tu ili wabakishie watakaokuja baadaye, eti wataka pesa za kutumia uzeeni, usiwe fakiri, usiwe ombaomba. Kwani wataka shilingi ngapi mpaka ufe? Usilale njaa hata siku moja. Ngapi uzitaka? Lakini ni ile akili ya kibinadamu ya tamaa. Mtu atakiwa mali yake aisalitishe katika kuitafuta akhira, wajenge mazingira na miundombinu ya kukusahilishia kuitafuta akhira. Hicho ndio kitu kinachotakikana. Na ikiwa watafuta hivyo mali kwa lengo hilo, huwezi kutafuta mali kwa njia ya haramu. Sawa? Ikiwa lengo lako mimi natafuta mali, nafanya bidii katika hili ili niweze kulisahilisha jambo langu la ibada na taa, nipate aljanna. Sasa vipi utatafuta janna kwa pesa ya haramu? Lakini watu wengi wanarundika mali. Alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir, au wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Alladhi jamaa malan wa addada, ambaye kusanya mali na kana zihesabu hesabu kila mara, na wengine na mashine tu azihesabu tu, afunga weka huku, mara hesabu tena na ngapi, mara kaangalia muamala ya huku ibaki ngapi na huku ngapi. Yeye kazi yake kufuatilia mali zake na kuzipiga hesabu. Anadhani kwamba mali yake itambakisha milele. Kalla la yumbadhanna fil hutama. Sawa? Yahsabu anna malahu akhlada, kalla la yumbadhanna fil hutama. Naam. Haya, inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah, wapigane katika kuitetea dini ya Allah. Yuqatiluna fi sabilillah, wapigane katika kuitetea njia ya Allah au dini ya Allah. Fayaqtuluna wa yuqtalun, wauwe na wauawe. Wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'an, ahadi iliyo kwake Allah, ahadi wa'dan alayhi, ahadi iliyo kwake Allah haqqan, yenye kuthibiti. Wa'dan alayhi wa'dan alayhi, ahadi iliyo kwake Allah. Wa'dan alayhi, ahadi iliyo kwake Allah, haqqan, yenye kuthibiti, ay thabitan maktuban fi taurati, katika Taurat, wal injili na Injil, wal Qur'an na Qur'an. Hiyo ni ahadi imeandikwa tayari. Waman awfa bi'ahdihi min Allah, waman awfa bi'ahdihi min Allah. Tukitaka tuna tafsiri kwa hivyo kwa istifham au tafsiri kwa maana yake. Maana yake itakuwa vipi? Na hakuna anayetimiza ahadi kikamilifu kuliko yeye Allah. Hakuna. Waman awfa biahdihi min Allah, na hakuna anayetimiza ahadi kikamilifu kuliko Allah. Lakini za kupita kwa istifham ikawa lengo lako pia ni kupinga, kukanusha. Ukasema ni nani? Sawa. Waman awfa biahdihi min Allah, ni nani anayetimiza ahadi kikamilifu kuliko Allah?
Maana hakuna la ahada ahsanu wafaan bima ahada alayhi min Allah fa innahu sadiqun la yukhlifu almi'ad. Hakuna aliyemzuri zaidi, hakuna yoyote aliyemzuri zaidi katika kutimiza alichokiahidi kuliko Allah. Yeye ni mkweli na wala haendi kinyume ya khalifu kile alichokiahidi. Inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Sawa, hakhalifu ahad. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih, basi furahieni biashara yenu. Fastabshiru bibai'ikum, basi ifurahieni biashara yenu, alladhi bay'atum bihi, ambayo mmefanya naye, ambayo mmeuziana naye. Nyinyi mmekubali kuzitoa roho zenu na mali zenu kwamba atawapa pepo, basi pateni bishara, furahini. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bihi, basi furahieni biashara yenu ambayo mmefanya naye. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na huko ndiko kufuzu kukubwa biashara hiyo. Ndio maana kule katika safu ikatangazwa, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Sawa, ndio hiyo biashara inayozungumzwa hapo. Furahini biashara hiyo, mmepata faida. At-taibuna, hao ambao Allah amenunua nafsi zao na mali zao. At-taibun, wale wenye kutubu, ni wale wenye kutubu. Alladhina ishtara Allahu minhum anfusahum wa amwalahum humur raji'una min ma'siyati Allahi ila ta'atihi. At-taibun ni wale wenye kutubu. Al-abiduna, wenye kuabudu au wenye kufanya ibada, pia tunaweza kusema hivyo. Alhamiduna, wenye kumsifu Allah. Alhamiduna, wenye kumsifu Allah ni wenye kumhimidi. As-saihuna, wenye kufunga. As-saihuna ni wale as-saimun. Katika waliochagua kauli hii as-saihuna kwa maana as-saimun ni Ibn Jarir wal-Wahidi wa Ibn Atiya wa Ibn Kathir والشوكاني, na wakainasibisha kauli hiyo kwa jumhuri al-mufassirin. Na katika waliosema tafsiri hii katika salaf ni Abu Huraira, Ibn Abbas, Aisha, Abdullah ibn Mas'ud, Sa'id bin Jubair, Mujahid, Al-Hasan al-Basri, Ata, Dhahak, Qatada, Rabi bin Anas na wengineo. Lakini kuna waliotafsiri wasaihun, na wenye kusafiri katika jambo la taa. Msafiri kwenye kutafuta ilmu, amesafiri kwenye kupigana jihadi, amekusafiri kwenye asaihuna. Asaihuna kwa maana almusafiruna fil qurbat, wale wenye kusafiri katika mambo ya taa. Mtu amesafiri kwa ajili ya jihad, kwa ajili ya haji, kwa ajili ya umra, kwa ajili ya talabul ilm, kwa ajili ya silatul rahim, kwa ajili ya da'wa. Na waliochagua kauli hii ni Al-Qasimi, As-Sa'di na Ibn Ashur. Wao wana kauli hiyo kwa sababu kuna kauli ya salaf na imepokewa kwa Ikrima, akasema saihun talabatul ilm. Sawa, as-saihun, Ikrima akasema talabatul ilm ni wanafunzi hao wanatafuta ilmu, wanaosafiri katika miji, kwa sababu Ibn Ashur anasema as-saihun mushtaqun min as-siyaha. Sawa, ni neno limechukuliwa kutoka kwenye siyaha. Siyaha maana yake nini? Ha? Utalii. Wa hiya as-sayru fil ard, na ni kutembea katika ardhi. Haya, arraki'una as-sajidun, wenye kurukuu na wenye kusujudu, yani al-musallun, wenye kuswali swala za faradhi na sunna.
Al-amiruna bil ma'ruf, wenye kuamrisha mema, wanahuna, wao imekuja hapo kote kuna wao, wanahuna 'anil munkar, na wenye kukataza maovu, walhafidhuna lihududillah, na wenye kuilinda mipaka ya Allah hawaikiuki. Sawa. Wabashiril mu'minin, na wabashirie waumini. Wao wamesimama katika mipaka na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya wanawachuoni wanaita wao hiyo ni wao thumania, wao ya unane hiyo, na kwenda mpaka ikifika namba 8 yaika wao. Ataibun hisabu ngapi? Moja. Alabidun hakuna wao, mbili. Alhamiduna tatu. Asaihuna nne. Arrakiuna tano. Asajiduna sita. Alamiruna bilma'rufi saba. Wannahuna 'anil munkar. Sawa. Pia wakasema kule katika Al-Kahf aliposemaje? Mahali gani eh? Mbona sisi nasikia kama fujo hivi alafu kimya. Kitazama hivi uone anasema nani? Kwanza kwenye Kahf. Na sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib. Ona thalathatun rabi'uhum, hakuna wao, khamsatun sadisuhum, sawa, kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum, kaika wao. Sawa. Sehemu nyingine Zumar aliposemaje? Wasiqa alladhina, pale, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha, hakuna wao kwa sababu abwabu nari kam sab'a, laha sab'at abwab, motoni kuna milango saba. Wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat, lianna abwab aljannati kam thamania. Sawa. Lakini sijui kwa nini Ibn Hisham kapinga akasema hakuna kitu kinaitwa wau thamania. Kazitaja aya zote katika Mughni, sema hakuna kitu kinaitwa wau thamania, akatoa maelezo. Lakini pia ukisoma katika suratu At-Tahrim, asa rabbuhu in talaqakun an yubdilahu azwajan khayran minkunna, anza muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Nane. Kweli kama ingie sio? Kwa hapa akasema at-taibuna al-abiduna al-hamiduna as-saihuna ar-raki'una as-sajiduna, sawa, al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar. Fika nane ikawao. Ma kana lin-nabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haitakikani kwa nabii na wale walioamini kuwaombea msamaha washirikina, kuwaombea maghfira, watu wakakaa wawaombea maghfira watu washirikina. Haitakikani kwa nabii na wale walioamini kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata wakiwa ni wenye udugu, hata kama ni ndugu yako karibu kabisa, huyu ni ami, huyu ni mjomba, huyu ni shangazi, huyu ni nani, maadamu wamekufa katika kufuru, si Muislamu, kufa katika shirki, si Muislamu, haitakiwi kusema Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe, haitakiwi, wapata dhambi. Kakatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwaombee jamaa zake. Nabiullah Ibrahim kakatazwa asimwombee baba yake. Kwa hiyo ma kana linnabii, haitakikani kwa nabii, walladhina amanu, na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha, kuwaombea maghfira waumini, walau kanu uli qurba, hata wakiwa ni wenye udugu, hata kama ni ndugu wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum, Baada ya kuwabainikia kwamba wao, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia wao, annahum, kwamba wao ashabul jahim, ni watu wa motoni. Jambo lishabainika kwamba huyo amekufa mushrik. Mtu atakapokuwa amekufa hali ya kuwa kafir, sisi tayari tuna kizuizi hapo, sikatudhihirishie ile dhahiri yake, tutamwamini kama kuna mingine ni mbele ya Mola wake, lakini mata kafiran, hukumu yake ndio hiyo. Hatutamswalia, hatutamuosha, hatutamtia kwenye sanda, hatutamswalia, hatamzika kwenye makaburi ya Waislamu. Sikaamua kuwa Mkristo, sikaamua kuwa Myahudi, sikaamua kuwa mpagani, mwache ende Waislamu wahusiana naye tena. Hakuna tena uhusiano wa kuombeana dua hapo kwamba Mungu amlaze mahali pema, apumzike kwa amani, asamehewe makosa yake. Sawa, mambo hayo hayapo. Lakini imekuwa ni mtihani leo katika ukienda katika social media huko kwenye mitandao huko ya kijamii, kafa fulani, hawaangalii Muislamu au kafiri. Wewe sema tu, kaa kimya, au Mungu amlipe au Allah amlipe anachostahiki. Lakini wala Mungu amsamehe makosa yake. Unasema hiyo haifai. Mbona hukumu watu wewe? Qur'ani tuambie sasa, sisi tuna Qur'ani. Yaani kuwa wewe Muislamu alafu umeletewa mtume na umeletewa kitabu, maana yake nini sasa? Kwa maana kitabu hiki ndio mwongozo wako kwamba hili fanya, hili usifanye. Aliyekufa nje ya Uislamu haitakiwi wewe kumuombea rahma wala msamaha. Sawa, kaa kimya, au Mungu amlipe anachokistahiki kama waogopa, au kaa kimya kabisa. Lakini kujitia Mungu amsamehe, alafu wabisha kabisa bishana watu, mbona wahukumu watu? Sio kwamba wahukumu watu. Mtu akishakufa bwana, maana kuna watu wanaitakidi mtu akishakufa atashakuwa mwema. Watu wataanza kukumbuka mema yake hata kama ni mwovu. Wataanza kuyataja maovu ya mema yake na kadha kadha kadha. Sawa. Kwa hiyo wewe huruhusiwi kusema huyu alikufa kafir. Utazogomwa na watu wote mpaka Waislamu. Kwa nini mnahukumu watu? Si kwamba wanahukumu watu. Qur'ani na Sunna ndizo zinazowahukumu watu. Hii ni hukumu ya ujumla. Aliyekufa katika usiokuwa Uislamu huyo hafai kuombewa maghfira na rahma. Umeelewa? Kwa hiyo haitakiwi, si kwa mtu mwingine, hata nabii pia kwake haitakiwi, kwa mtume pia haitakiwi. Haitakikani kwa nabii na wale walioamini kuwaombea msamaha washirikina, wajapo wakiwa ni ndugu wenye ukaribu au wajapokuwa ni wenye udugu, baada ya kuwabainikia wao kwamba hao ni watu wa motoni. Wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, na haukuwa uombezi wa Ibrahim kwa baba yake illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, ila ni kwa sababu ya ahadi aliyomwahidi kwamba mimi nitakuombea wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si Nabiullah Ibrahim alimwambia baba yake kwamba atamuombea pale alipomwambia baba yake, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, je wewe Ibrahim ni wenye kuwachukia waungu wangu? La illam tantah, usipokoma, kama hutakoma kuwachukia waungu wangu na kuwasema vibaya, la arjumannak, nitakupiga kwa mawe, nitakupomoa kwa mawe wewe, wahjurni maliya, na nikalie mbali kabisa. Qala salamun alaik, akasema salam, amani iwe juu yako. Qala salamun alaik saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha wewe kwa Mola wangu, innahu kana bi hafiya. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim akawa ametoa ahadi pale. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema huyu ndio kiigizo chetu sisi, alitoa ahadi. Na akasema pia waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, msamehe baba yangu hakika yeye ni katika waliopotoka. Lakini kule katika suratul Mumtahina, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, mna nyinyi kiigizo chema kwa Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na Ibrahim, idh qalu liqaumihim, wakati waliposema kuwaambia jamaa zao, inna buraa'u minkum, sisi tuko mbali na nyinyi, tumejitenga na nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na vile mnavyoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tumewakufuru, tumewakataa nyinyi, Wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda, na umedhihiri kati yetu sisi na nyinyi uadui milele mpaka mumwamini Allah hali yako peke yake. Illa qaula Ibrahima li abihi, isipokuwa ile kauli ya Ibrahim alipomwambia babake, la astaghfiranna lak, wallahi nitakuombea msamaha, wama amliku laka min Allah min shay, na mimi similiki kwako wewe kwa Allah mbele ya Allah kitu chochote. Sasa Ibrahim anasema wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, na haukuwa uombezi wa msamaha wa Ibrahimu kwa baba yake, illa an maw'idatin wa'daha iyyahu, ila ni kwa sababu ya ahadi aliyomwahidi. Falamma tabayyana lahu, wakati ilipombainikia yeye, annahu, kwamba huyo baba yake, aduwwun lillah, ni adui wa Allah, tabarra minhu, alijitenga na yeye, alijiepusha na yeye, akakataa tena kumwomba msamaha. Inna Ibrahima, hakika Ibrahim la awahun halimun, ni mnyenyekevu mno mpole. Katika nyingine kule awahun munib, sio katika sura Hud, falamma dhahaba an Ibrahima ar-raw' wajaathu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut inna Ibrahima la halimun awahun munib. Sawa, tumeelewa. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam atakuja siku ya kiyama na baba yake. Baba yake atakuja, atakuwa anatoa sauti kama ya kondoo hivi, kabadilishwa imekuwa kondoo sijui gani, la kutisha kabisa. Nabiullah Ibrahim atamwambia baba yake, atamwambia Ibrahim, niombee. Akamwambia, babangu, silikwambia wewe usiniasi? Alam aqul lak la ta'sini, sikukwambia kwamba usiniasi, usinipinge mimi? Akamwambia, atamwambia niombee leo, mimi sitakuasi siku ya kiyama. Leo ndio nikuombee, hutaasi. Nikwambia tangu duniani kule, baba, ya abat ya abat ya abat, kunisikia. Siku ya kiyama Allah atamfedhesha, atakuja katika sura mbaya na mlio kama mlio la kondoo, kama kharufu. Allahu almusta'an. Sasa huyo ni baba wa Khalilur Rahman, lakini kwa sababu ameishi na amekufa katika kufru na shirk billah, bali alikuwa ni adui wa Allah jalla wa ala, haitamsaidia chochote kuwa mwanawe ni Khalilur Rahman. Wama kana Allahu liyudhilla qauman ba'da idh hadahum, na haiwi kwa Allah kuwapoteza watu baada ya kuongoza. Wama kana Allahu liyudhilla qauman, na haiwi kwa Allah katika sunna ya Allah kwa viumbe wake, laisa min sunnati llahi fi khalqihi, si katika ile ada ya Allah kwa viumbe wake, an yudhilla qauman, kuwapoteza watu, baada idh hadahum, baada ya kuwaongoza. Sawa, akaongoza kwenye iman, hatta yubayyina lahum ma yattaqun, mpaka wabainishie wao lile ambalo litawakinga wao na adhabu. Hatta yubayyina lahum, mpaka wabainishie wao ma yattaqun, lile ambalo litawakinga wao na adhabu. Sawa. Kwa hiyo watu wabainishiwe, waambiwe ndio hili hili, usawa uko hapa, kama alivyowafanyia umma zilizopita. Amma Thamudu fahadainahum, watu wa Thamud tuliwabainishia wao pale, hadainahum bayanna lahum. Wa amma Thamudu fahadainahum, sawa. Ama Thamud tuliwabainishia wao haki, fastahabbu al'ama ala alhuda, wao wakachagua upofu juu ya uongofu. Fa akhadhatuhum sa'iqatu al'adhabi alhun, ukawaadhibu wao, ukawachukua wao ukelele au ule moto wa adhabu ya udhalili, bima kanu yaksibun. Wanajaina alladhina amanu wa kanu yattaqun. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Inna Allaha lahu mulku samawati wal ard, hakika Allah ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini. Yuhyi wa yumitu, anahuisha na anafisha. Wama lakum, na hamna nyinyi, wama lakum, na hamna nyinyi, min dunihi, wama lakum min duni llahi, na hamna nyinyi kinyume na Allah, Min waliyin wala nasir, mlinzi wala mtetezi. Min duni llahi min waliyin, imetiwa min pale katika nakira ili kuitia tawaghul fi tankiri, kwamba hamna kabisa nyinyi kabisa yoyote. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir ahad, hayuko. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin, sawa eh? Hakika Allah amemkubalia toba nabii wal muhajirin wal ansar, na muhajirin na ansar. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar, hakika Allah amemkubalia toba mtume, nabii na muhajirin na ansar. Alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra, ambao walimfuata mtume katika wakati mgumu. Alladhina ittaba'uhu, ambao walimfuata yeye mtume fi sa'ati al-usra, katika wakati mgumu, kipindi kigumu kabisa kilikuwa kile. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukurubia kupondoka nyoyo za kundi miongoni mwao. Min ba'di ma kada, baada ya kukurubia, yazighu kupondoka, qulubu nyoyo, fariqin minhum, za kundi miongoni mwao. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukurubia au baada ya kukaribia kupondoka nyoyo za kundi miongoni mwao. Thumma taba alaihim, kisha akawakubalia toba. Innahu bihim raufur rahim, hakika yeye Allah kwao ni mpole mwenye kurehemu. Aya 117 hiyo. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na amewakubalia toba wale watu watatu ambao ilicheleweshwa hukumu yao. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na amewakubalia toba wale watu watatu ambao ilicheleweshwa hukumu yao. Wa ala thalathati, na amewakubalia toba wale watu watatu alladhina ambao khulifu, ilicheleweshwa hukumu yao. Sawa, wale watu watatu kina Ka'b bin Malik na wenzake Murara bin Rabia na Hilal bin Umayya na Ka'b ibn Malik. Hawa watu watatu hukumu yao ilicheleweshwa kama nyinyi nendeni kwanza, wakatengwa kwa zaidi ya siku 50. Pia Allah amewakubalia toba hao. Wa ala thalathati, na amewakubalia toba wale watu watatu alladhina khulifu, ambao ilicheleweshwa hukumu yao. Pale khulifu kwa maana amecheleweshwa hukumu yao. Hatta idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahubat, mpaka ikawa finyu juu yao ardhi ya Madina pamoja na ukunjufu wake. Hatta idha dhaqat alaihim al-ardu, mpaka ilipokuwa finyu, mpaka ikawa finyu juu yao ardhi ya Madina, bima rahubat, pamoja na upana wake. Ikawa watu wote wamewageuka sasa, akienda huku watu hawamsemeshi, akai nao, hauziani, wapo tu, mpaka lile jambo likawa limekuwa gumu kwao. Wanaishi na watu katika mji, husemi nao, ukiwasalimia hawaitikii, wala wewe hawakusalimii. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na zikafikika juu yao nafsi zao. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na zikafikika juu yao nafsi zao, bisababi alhammi walkarbi walhuzni alladhi asabahum. Wadhannu alla malja'a min Allah illa ilayhi, na wakayakini kwamba hakuna pa kukimbilia ila kwake. Wadhannu, na wakayakini, alla malja'a min Allah illa ilayhi, hapana pa kukimbilia ila kwa Allah. Thumma taba alaihim liyatubu, kisha akawaafikisha wao kutubu ili watubie. Kisha akawaafikisha wao kutubu ili watubie. Thumma taba alaihim liyatubu, kisha akawaafikisha wao kutubu ili watubie. Kisha akawaafikisha wao kutubu ili watubie. Sawa. Thumma taba alaihim liyatubu, ay thumma waffaqa Allahu haulai thalatha litauba litaqa minhum fayarji'u ila Allah.
Kisha akawaafikisha wao kutubu ili watubie. Inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba, mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah, wakunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wenye kusema ukweli, na kuweni pamoja na wenye kusema ukweli. Ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah, aya 120. Lakini tumesogea mpaka aya 119 kwenye sura yenye aya 129. Sawa, itakuwa zimebaki aya 10 takriban. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma.